That's good.
E bana, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yetu ya BongoMedia1 iliyo wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Asante. E bana, by the way is another beautiful day. Tunakutana tena kwa mara nyingine tena hapa BongoMedia1. E bana, moja ya story ambayo of course nakusogezea right now kutokea hapa BongoMedia1 bana, ni kuhusiana na show ambayo mtu mzima Harmonize Konde Boy kutokea pale Konde Music Worldwide bana, itakaofanyika mnamo Agasti 30 2020 pale katika uwanja wa Mkapa Stadium of course jijini Dar es Salaam. Bana, siku hiyo mtu mzima Harmonize of course atafanya bala lake pale katika uwanja wa Mkapa Stadium. Lakini pia tamasha hilo of course itakuwa ni tamasha la Yanga Day au kilele cha Yanga, na siku hiyo club ya Yanga of course itakuwa ikitambulisha wachezaji wapya of course mbele ya mashabiki, lakini pia rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete of course ndo atakuwa mgeni rasmi katika siku hiyo ya kilele cha klabu ya Yanga. Sasa moja ya story ambayo of course nimeinyaka kutoka kwenye peji za Team Kiba, nikimaanisha wale mabalozi wa mtu mzima Ali Saleh Kiba, ni kwamba of course wameelezea ukweli wote of course kuhusiana na issue ya mtu mzima Ali Saleh Kiba of course kuikosa dili hii ya kwenda kuperform of course kwenye sherehe za klabu ya Yanga, lakini pia dili hilo of course likaenda kwa mtu mzima Harmonize Konde Boy kutokea pale Konde Music Worldwide, moja ya label of course inayomsimamia msanii kama Ibra, lakini pia inamsimamia mtu mzima Harmonize, lakini pia of course inasimamia kazi za msanii Skales of course kutokea kule nchini Nigeria kwa hapa East Africa, lakini pia iko mbioni of course kuweza kuwatambulisha wasanii wengine wapya kama msanii Country Boy Country Wiz kutoka kwenye game ya muziki Bongo Flava, lakini pia kuna msanii kama Kili ambaye alikuwa pale KingsMusic Records of course, huenda naye pia kama miongoni mwa msanii ambaye atatambulishwa pale ndani ya lebo ya Kondegang ambayo inasimamiwa na mtu mzima Harmonize ambaye ndio CEO wa lebo hiyo. Sasa turudi kwenye dili hili la mtu mzima Ali Saleh Kiba na mtu mzima Harmonize Konde Boy. Bana, kwa taarifa ambazo zimetolewa of course na mashabiki wa mtu mzima Ali Kiba of course wanadai ya kwamba lile dili ambalo mtu mzima Harmonize of course amelipata, lakini pia lilikuwa ni dili la mtu mzima Ali Saleh Kiba. Inasemekana kwamba klabu ya Yanga of course kutokea pale Jangwani of course bana ilimuapproach bana mtu mzima Ali Saleh Kiba for the first time bana aweze kuperform kwenye kilele cha klabu ya Yanga au kwenye sherehe za klabu ya Yanga of course zitakazofanyika mnamo Agasti 30, 2020 pale katika uwanja wa Mkapa Stadium. Na baadaye tumeshangaa kuona dili hilo likichukuliwa na mtu mzima Harmonize K Konde Boy. What is happened mpaka dili hili of course linatoka kwenye mikono ya mtu mzima Ali Saleh Kiba of course linaenda kudondokea kwenye mikono ya mtu mzima Harmonize K Konde Boy. Bana, inadaiwa ya kwamba before club ya Yanga kama nilivyokuambia bana walimcheki mtu mzima Alikiba aweze kusherehesha of course kwenye kilele cha klabu ya Yanga, lakini pia wakawa wamekubaliana, lakini pia ye binafsi aliwaambia na kudai ya kwamba tayari ana dili lingine ambalo ameshapata kutokea pale kwenye klabu ya Azam. Lakini pia kama unavyofahamu Alikiba tayari alitokea pale, lakini pia akadai ya kwamba kupata lile dili la klabu ya Azam kwamba halimzuii yeye kuweza kuperform kwenye sherehe za klabu ya Yanga. Lakini pia kuna wimbo maalum ambao inasemekana mtu mzima Ali Saleh Kiba tayari alikuwa ashauandika kwa ajili ya klabu ya Yanga. Lakini baadaye tukaona ule mchongo umetoka kwenye mikono ya mtu mzima Alikiba ukaenda kudondokea kwenye mikono ya mtu mzima Harmonize. Moja ya sababu ambazo Team Kiba of course wameweka wazi, wamedai ya kwamba Inasemekana kwamba mtu mzima Harmonize design fulani aliwasiliana na wachezaji wa klabu ya Yanga, of course wakarekodi video clip bana, wakionekana kucheza nyimbo za mtu mzima Harmonize, lakini pia wakimtaja Harmonize kuashiria kwamba wanamhitaji mtu mzima Harmonize of course aweze kwenda kuperform kwenye sherehe za klabu ya Yanga. Hizo ndo story ambazo of course tumepenyezewa, lakini pia zimetolewa na mashabiki wa mtu mzima Ali Saleh Kiba kabisa, wale wa ndani ambao wamekuwa wakifahamu stori mbalimbali ambazo zinahusiana na msanii wao Ali Saleh Kiba. Bana, wameweka wazi na kudai ya kwamba baada ya msanii Harmonize design fulani kuwa convince wachezaji wa klabu ya Yanga kuweza kumtaja, lakini pia kurekodi video wakiwa wanasikiliza ngoma yake, hiyo ndio ilipelekea klabu ya Yanga kuweza kumhitaji mtu mzima Harmonize aweze kutokea kwenye sherehe zao ambazo zitafanyika mnamo Agasti 30, 2020 pale katika uwanja wa Mkapa Stadium jijini Dar es Salaam. Lakini pia inasemekana kwamba bana, katika dili hili ni kwamba Alikiba alikuwa analipwa mkwanja mrefu kuliko mkwanja ambao mtu mzima Harmonize amelipwa. Inasemekana kwamba Harmonize of course amelipwa mkwanja mdogo kuliko kiasi cha pesa ambacho wao klabu ya Yanga walikuwa wamepanga kumlipa mtu mzima Ali Saleh Kiba, au sio? Lakini pia moja ya sababu ambazo Team Kiba design fulani wameonekana kuchukizwa nazo ni uzembe ambao umefanywa na management ya mtu mzima Ali Saleh Kiba, na lawama zote of course wamemtupia manager Aidan Chali ambaye ni official managers wa mtu mzima Ali Saleh Kiba, wakidai ya kwamba ni mzembe kwa sababu lile dili ambalo mtu mzima Harmonize amelipata tayari lilikuwa ni dili la mtu mzima Ali Saleh Kiba, lakini pia before walikuwa shakubaliana kabisa na Alikiba alikuwa shalichonga lile deal, akamwachia meneja wake aweze kufight kuhakikisha kwamba ule mchongo unakamilika. Lakini kilichotokea ni kwamba inasemekana kwamba meneja wake design fulani of course alizembea mpaka lile deal of course likaenda kudondoka kwenye mikono ya mtu mzima Harmonize K Konde Boy. Lakini pia kama unavyofahamu ni kwamba before Diamond Platnumz of course alitokea kwenye sherehe za klabu ya Simba na alifanya maajabu makubwa pale katika uwanja wa Mkapa Stadium. Bana, inasemekana kwamba mchongo huo mtu mzima Harmonize akaona sio poa kama utampita hivi kuona mtu mzima Diamond Platnumz ana perform pale kwenye tamasha la kwenye sherehe za Simba, lakini pia Alikiba akatokea pale kwenye sherehe za Azam, lakini pia wai yeye hajaitwa, ndo akatumia mkakati mbadala kuhakikisha kwamba ule mchongo wa klabu ya Yanga uweze kwenda kwenye mikono yake na yeye pia aweze kuperform kwenye sherehe za klabu ya Yanga. Bana, huo ndo ukweli ambao of course wameweza kuuelezea wale team Kiba ambao ni mashabiki damu wa mtu mzima Ali Saleh Kiba. Bana, una mtazamo gani kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya mtu mzima Harmonize lakini pia mtu mzima Ali Saleh Kiba? Bana, dondosha maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section. Gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo. Bana, langu jina naitwa Christyboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network mini Facebook, Instagram, au Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la Bongo Media 1. Bana, bye bye, see you next time.